Nchi sisi ndo mabingwa wa nchi, na ndio maana nimesafiri kutoka Dar kuja hapa nikiwa pamoja na wasanii wenzangu Dude katika historia yetu ya soka sisi kama wananchi. Yeah.
Yanga unbeaten. Imebakiza mechi moja.
Mechi moja.
Unazungumziaje?
Kwa kweli ni mafanikio makubwa sana. Unajua mtu unamaliza ligi bila kufungwa, ni timu chache sana duniani katika soka zinaweza kufanya hivi. Kwa hiyo kwa kweli haya ni mafanikio makubwa kwa timu yetu ya Yanga, na naomba Mungu tuwe hata unbeaten msimu ujao.
Yusuf, watu wameondoka ni kama wamepoa hivi.
Yeah.
Mayele hajatetema leo, hajafanya wateteme.
Yeah.
Wewe kwa upande wako imekaaje?
Sio mbaya, kashatutetemesha sana. Lakini kikubwa ni kwamba leo ni siku tumechukua ubingwa na bado hatujafungwa, ni kitu kizuri sana.
Ubingwa mmechukua, lakini kuna vita bado inaendelea kuwania kiatu cha dhahabu.
Yeah. Yeah.
Mayele unamuona akienda kuwania kiatu hicho?
Muhimu kwa mimi nilichokuwa nakihitaji ni ubingwa. It's okay kama anaweza kupata sawa, lakini nina uhakika Mayele atakichukua kiatu kwa sababu uwezo wake wa kufunga hiyo mechi ya mwisho unaweza kashangaa kapiga hat-trick. Kwa hiyo itakuwa rahisi kuchukua kiatu. Yeah.
Mna fainali ya FA dhidi ya Coastal Union. Tutarajie kipi ambacho ninyi mashabiki mnakwenda kukifanya kule?
Kiukweli ni ubingwa tu. Yaani sasa hivi Yanga ni furaha ndugu yangu. Yanga ni kusherekea. Tunaamini kabisa hiyo finali tutachukua kombe na yani msimu huu sisi kila kitu tunachukua.
Coast na wenyewe wana hamu ya kwenda kimataifa, wana miaka mingi sana hawajashiriki kimataifa.
Yeah.
Wameipania fainali, unawaambia nini?
Coast nawaambia ni watoto wadogo, na uhakika Yanga watachukua hilo kombe. Na nina uhakika kabisa kombe litaenda Jangwani msimu huu. Kwa hiyo mimi nawaambia tu kujiamini inaruhusiwa, lakini mwisho wa siku kombe litaenda Yanga.
Mbeya imefunga mitaa kulipokea kombe hili.
Yeah.
Maandalizi kwa upande wa Dar es Salaam kwa ninyi ambao mmesafiri kuja huku yamekaa vipi?
Maandalizi kiukweli yako mazuri na kuna wasanii wengi sana wapo, kesho utawaona wewe mwenyewe. Hata sisi Mungu akijalia tutaondoka hapa asubuhi na pia Dar tutakuwepo kwa ajili ya kulipokea kombe.
Kwa nanyi mtakuwa sehemu ya kufunga mitaa.
Yeah, bro.
Nikushukuru kwa muda wako.
Asanteni sana.